Hatimaye rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema anatarajia kukamatwa siku ya Jumanne. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema anatarajia kukamatwa Jumanne katika kesi kuhusu madai ya pesa inayosemekana ililipwa kwa nyota wa zamani wa pornografia. Donald Trump alitoa wito kwa wafuasi wake kupinga hatua hiyo katika chapisho kwenye jukwaa la mtandao wa kijamii Truth Social. Mmoja wa mawakili wa Donald Trump amesema madai yake yalitokana na ripoti ya vyombo vya habari kwamba anaweza kufunguliwa mashtaka wiki ijayo, na iwapo Trump atashtakiwa itakuwa kesi ya kwanza ya jinai kuwahi kufikishwa dhidi ya rais wa zamani wa nchi hiyo. Waendesha mashtaka mjini New York kwa miaka 5 wamekuwa wakichunguza madai kwamba pesa hizo zililipwa kwa niaba ya Trump kwa nyota wa zamani wa pornografia Stormy Daniels kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2016. Donald Trump amekanusha kuwa walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na amepuuzia mbali kesi hiyo akisema ilichochewa zaidi ya kisiasa. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema anatarajia kukamatwa siku ya Jumanne kwa kesi ya kuhusu madai ya pesa inayosemekana ililipwa kwa nyota wa zamani wa pornografia. Na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Zahara Mchuzi ametoa motisha kwa walimu wa shule sekondari Kanyala kwa kufanya vizuri katika sekta ya kilimo. Akizungumza na walimu kata hiyo, amesema walimu hao wameifanya halmashauri hiyo kuongoza kimkoa na kitaifa ikiwa ni ya 13 na hawana budi kupewa motisha na wataendelea kuwathamini walimu wote wanaofanya vizuri. Amewataka wazazi walezi kutoa ushirikiano wa utendaji na walimu ili waweze kufanya kazi kwa urahisi yatakayoleta matokeo chanya kwenye sekta ya elimu na kufanya vizuri zaidi hata ngazi ya kitaifa. Ni taarifa kutoka huko mjini Geita. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Zahara Michuzi ametoa motisha kwa walimu wa shule za sekondari Kanyala kwa kufanya vizuri katika sekta ya kilimo. Na wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamezishutumu mamlaka za Urusi kwa ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya rais wa Ukraine, ambapo wamesema matukio mengi ni uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu. Katika ripoti yake ya kwanza kuhusu hali ya Ukraine tangu Urusi kuivamia nchi hiyo Februari 24 mwaka 2022, wajumbe watatu wa tume ya uchunguzi wa kimataifa wa Ukraine imehitimisha kuwa mamlaka chini ya Urusi zimefanya ukiukaji wa sheria za kimataifa za haki za binadamu. Wachunguzi hao wamesema uhalifu wa vita ni pamoja na mashambulizi dhidi ya Ukraine na miundombinu iliyohusiana na nishati, mauaji ya kukusudia, mateso na vitendo vya kinyama, kuweka wazi na kuweka watu kizuizini bila sheria, ubakaji na kuhamisha au kuondosha kinyume cha sheria watoto kutoka Ukraine. Ofisi ya Umoja wa Mataifa katika ripoti hiyo pia imeeleza kubaini zaidi ya watu milioni 5.4 wamekoseshwa makazi ndani ya nchi hiyo na zaidi ya Waukraini milioni 8.1 wamekimbia kama wakimbizi katika nchi jirani za Ulaya. Taarifa kutoka huko nchini Urusi, wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamezishtumu mamlaka za Urusi kwa ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Ukraine, ambapo wamesema matukio mengi ni ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu.